Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie usirudi huko katika jina la Yesu.
Usirudi huko. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko sawa?
Yes.
Haleluya. Naangalia mtu yangu ya media, sijui kama tuko sawa. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Mchungaji Patrick Wanjohi wa Mwaneki. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa neema na kibali cha kunifanya mchungaji na pia mhubiri katika kanisa la Place of God's Lifting Milimani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia nashukuru Mungu kwa sababu ya wewe kukuja. You are the chosen generation. Wewe ni kizazi kilichoteuliwa, kizazi cha kifalme. Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia kizazi cha kuhani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninashukuru kwa sababu ya jambo hilo. Watu wetu wa online, pole tumechelewa kama dakika 30. Tuwaambie ni huko kwenye kidogo tu, kwenye kidogo tu, hanini tu, si ndio? Kalikuwa kameshikana kidogo tu, tulikuwa tunatoa kajama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watusamehe, alafu waturuhusu tuendelee, sivyo?
Amen. Ndio.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ninashukuru kwa sababu wewe ni mtu wa ajabu.
Hallelujah.
Na zaidi ya yote nikikuona ninajua Mungu amejibu maombi yangu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Leo ninaomba tuongee na tujifunze kuhusu kupeana katika ufalme, giving in the kingdom. Giving in the kingdom. Kupeana katika ufalme. Na nitaomba ya kwamba utamakinika. Ninaomba, ni ombi langu ya kwamba utamakinika, utajifunza mambo haya ili yawe ya msaada katika maisha yako, na utasaidika wakati ambapo unapeana. Kupeana kwako kutakuwa kwa baraka. Haleluya.
Amen.
Kama kuna jambo ambalo shetani ametumia muda mrefu na kwa wakati mwingi katika siku hizi, ni jambo hili la kupeana kwa sababu ya ufalme. Giving in this kingdom and in the kingdom of God, the enemy has been fighting it so badly and so furiously. Lakini ninaomba Mungu atusaidie ya kwamba tujue ya kwamba where the devil is fighting is where there is our blessing.
Amen.
Mahali ambapo ya kwamba tukipata ufahamu ule, tutaweza kustahimili na kupuuzilia vita na mambo ambayo shetani anafanya dhidi ya kupeanaji katika ufalme. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Giving in the kingdom. Na unajua ninashangaa na huwa ninaangalia saa ingine ninacheka tu. Sijui kama tunaangaliaga na wewe ama ni mimi peke yangu huwa naangalia hiyo mambo. Unaona ya kwamba wale watu ambao wanapinga na wanapiga masuala ya upeanaji katika nyumba ya Mungu, wao pia huwa wanapeana mahali kwingine. Sijui kama tunaelewana. Wale ambao wanazuilia na kukashifu watu kutoa katika nyumba ya Mungu na pia wanadhihaki watu kutoa katika nyumba ya Mungu, wao watu huenda na kutoa katika falme zao. Sijui kama tunapatana. Na wakati mwingine wao hutoa vitu vya dhamana kuliko vile ambavyo wanapinga katika ufalme wa Mungu.
Mm-hmm.
Unaweza sikia mtu anaamka na kusema kanisa wanaitisha watu pesa, kanisa wanalaghai watu wakitoa watu pesa, na unakuta labda ni mwanasiasa ama ni kiongozi ama ni mtu yoyote ama ni tajiri fulani, anasema ya kwamba kanisa wanapeana pesa na inatumika vibaya kuchukua pesa za watu, lakini mtu yule yule anaenda katika madhabahu ya kishetani na anatoa mtoto wake ama anatoa mke wake. Sijui kama tunafunguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu yule anayepinga wewe kutoa 100 kanisani, yeye yuko tayari kutoa mtoto wake kwa madhabahu ya kishetani.
Mm-hmm.
Yeye yuko tayari anakupinga kutoa 1,000 katika ufalme wa Mungu, yeye yuko tayari kupeana ng'ombe katika ufalme wa giza.
Anakuzuilia kupeana 50 katika ufalme, lakini yeye yuko tayari kupeana mbuzi katika ufalme wa giza na katika madhabahu ya giza.
Mm-hmm.
Wanaingia na kusema ya kwamba kanisa haistahili kutolewa hiki, haustahili kutoa zaidi ya shilingi 20 kanisani, lakini yule mtu yuko tayari kubeba kuku wake, kubeba mbuzi wake, kupeleka kutoa katika madhabahu ya utamaduni wao. Leo Bwana atusaidie tuweze kuelewa ya kwamba hizo ni mbinu za shetani na sisi si wapumbavu, hawatatuzuilia kutoa.
Amen.
Bwana asifiwe. Na watu hawa wanapumbaza watu kwa sababu wewe hujui kule ambapo yeye anatoa, kwa sababu hujui mambo yake.
Amen.
Wewe unakaa ukiwa mtu ambaye hauna ulinzi wowote, hauna chochote ambacho umejiwekea, na yeye anaendelea kuwekeza katika madhabahu ya kwake.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio kwa sababu watu wengi wanajiuliza, ni kwa nini mimi niko kanisani na sifaulu, na wengine watu wako kwa dhambi, wanakunywa pombe, wanafanya nini na wanaendelea kufaulu. There is a secret in giving. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe anakuconvince unakosa kutoa kwa Mungu wako, yeye anaendelea kupeana kwa miungu yao.
Mm-hmm.
Wengine hata na mimi ninashangaa saa zingine, lakini Bwana ni mwema. Mtu mpaka amekaa, mmekaa kwa busara, kwa chang'aa, kwa klaba, wanaongea kuhusu jinsi ya kutoa katika kanisa, vile ambavyo haustahili kutoa katika ufalme huu, na anashika pombe anasema hiyo ni ya mababu zetu, hiyo anatolea mababu zetu, mababu zake, anatolea mapepo ya kwao. Sijui kama tunajua hiyo.
Mm-hmm.
Si kuna watu wanaongea, hata ukimpea chai anamwaga kidogo, anasema hiyo ni ya ngomi. Hizo sorry leo sijui. Bwana asifiwe. Ngomi ni misamboa kwa Kiluhya. Anasema hey, hiyo chai nimemwagia mababu kuka. Bwana asifiwe. Ati hiyo nimemwagia bakuka. Na sasa hiyo mnaongea na wewe unamsikiliza. Anakwambia usitoe sadaka kanisani, usitolee Mungu wako dhabihu. Na hiyo kuongea nakwambia wacha nipe bakuka kidogo. Si ametoa.
Mm-hmm.
Mbona anakuzuia wewe kutoa? Mungu atufungue macho.
Amen.
Mungu atufungue macho katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu atufungue macho katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ninaomba tutapata kuelewa mambo haya.
Oh yes.
Ombi langu kuu ni kwamba uweze kuelewa mambo haya katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Angalia katika kitabu cha, nitasoma tu wakati ambapo tunatoa, every time we give in the kingdom, kila wakati ambapo tunatoa katika ufalme huu, hatutolei wanadamu, though wanadamu ndio wanapokea. Sijui kama tumeelewana.
Mm.
Kila wakati tunapotoa katika ufalme huu, tunamtolea Mungu, lakini mwanadamu ndio hupokea kile ambacho tumetoa. Na when I'm speaking about giving, ninapoongea kuhusu giving, siongei tu kuhusu pesa. Kama wewe unafikiriaga tu kutoa katika hii ufalme, inapotajwa unafikiria kuhusu pesa zako, ninakuomba Mungu akusaidie uweze kujua zaidi.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Every time kama unasikia kuna mentioniwa about giving na akili yako inafikiria kuhusu tu pesa, I tell you, you are a good man in this kingdom, but you are the poorest giver.
Mm-hmm.
Wewe ni mtu mzuri katika ufalme huu, lakini wewe ndio mpeanaji wa chini kabisa. Now let us compare Kenyan shilling na gold. Gani iko na bei kali? Gani iko na dhamana kubwa? Bwana atukuzwe.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba na kule mbinguni tutakuwa tunatembea na kukanyaga gold. Varanda ya huko, mchanga ya huko ni gold.
Mm-hmm.
Sijui kama tunaelewana.
Mm-hmm.
Sasa angalia value ya Mungu na pesa zako. How God values your money. Kama mbinguni, mchanga ya mbinguni, na unajua mchanga hapa ndio kitu ya mwisho, ndio tunakanyagaga.
Yeah.
Ndio kitu tunajipanguziaga uchafu yote.
Mm.
Mchanga, sivyo? Mbinguni tutakuwa tunajipanguzia kwa gold. Nimekanyaga uchafu.
Mm-hmm.
Ni usiingie kwa nyumba yangu na matope. Ukifanya hivi unafanya hivi gold.
Mm-hmm.
Hiyo ndio kitu yenye inafagiliwa itupwe. Hata kwa hii kanisa tunafagia tukisanya hiyo vumbi na hiyo mchanga, si huwa tunatupa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Ni ya dhamana ya chini kabisa, na hiyo ndio inafanyika mbinguni. Hiyo gold ndio inakuwa mbinguni. Sasa wewe kama unafikiria your money is of a great value kwa Mungu, si unaona bado wewe akili yako iko chini? Ama unaonaje? Sasa ingine mnaniambia pasi asante kwa ufunuo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninaomba Mungu atatusaidia, tutajua ya kwamba there are so many things that we can give katika ufalme huu. And all giving is important. Nataka tuelewane hivyo. Kupeana wote, utoaji wote ni muhimu katika ufalme huu.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wenye sijui nitasemaje statement. Kuna watu ambao akili nitasemaje, na ninaomba nieleweke kwa unyenyekevu. Kuna watu ambao akili zao zinakosaga balance, si ndio? Kwa sababu pastor amesema kupeana kwa pesa ndio ya mwisho. Sasa huyu mtu hatakuwa anatoa pesa kwa nyumba ya Mungu. Mwambie wewe una balance. Mwambie naomba upate balance.
Naomba upate balance.
Mwambie naomba ukuwe mtu mzima, you can balance things.
Naomba ukuwe mtu mzima, you can balance things.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tunapotoa tunampatia Mungu. But it is man who receives. Angalia katika Waebrania. Waebrania 7, mstari wake ni wa 8. Mungu anisaidie twende kwa haraka. Waebrania 7 mstari wake ni wa 8. Biblia yangu inasema ya King James, and here men that die receive tithes, but there is he receiveth them of whom it is witnessed that he liveth. Sijui kama kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili.
Kiswahili inasema ya kwamba katika Waebrania 7:8 ya kwamba kwa upande mmoja sehemu ya 10 hupokelewa na wale ambao hupatikana na kufa, lakini kwa upande mwingine hupokelewa na yeye ambaye hushuhudia kuwa yu hai.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa upande wa dunia, mwanadamu mwenye kufa ndio hupokea. Sijui kama unaweza. Bwana asifiwe. Natamani maneno ieleweke kwako. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwa upande wa dunia huu, kwa upande huu mmoja, anayepokea vitu vyako, anayepokea matoleo yako ni mwanadamu ambaye hufa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini katika upande wa kiroho, anayepokea hiyo hiyo tu matoleo yako ni yeye ambaye anashuhudiwa hawezi akafa.
Amen.
Ni nani asiyeweza kufa?
Ni Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Yesu, ni Mungu. Bwana asifiwe. Yeye asiyeweza kufa ni Mungu. Kwa hivyo unapoleta matoleo yako, yule ambaye anapasa kupokea ni yule ambaye anaweza kufa na ambaye ni mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Lakini katika ulimwengu wa kiroho yanadumu milele.
Amen.
Matoleo yako yanadumu kizazi na kizazi kingine.
Amen.
Matoleo yako yanaweza kufanya kazi na kunena katika kizazi chako.
Amen.
Katika jina la Yesu. Kwa hivyo hii mambo ya kukuambiaga ati oh, unapeleka kanisani, pastor ni nani anapokea pesa yako? Wewe unapelekea tu mtu, unapelekea tu sijui nani. Nimekupea andiko, umeweza kuelewa ya kwamba kile ambacho unatoa kinapokelewa na mwanadamu katika upande mmoja na upande mwingine kinapokelewa na Mungu.
Amen.
Nani amepata ufunuo? Nani amepata majibu? Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa tu by the way, lakini Mungu ni mwaminifu, maana ufunuo umekuja. Katika jina la Yesu. Na nilikuwa ninasema tunapotoa, we don't only give in monetary things. Hatupeani tu pesa zetu, we give our substance. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapeana vitu zenye tuko nazo. Sasa wewe uko peke yake na pesa peke yake, hii maisha yako. Uko na pesa peke yake. Bwana asifiwe. Uko na pesa, uko na shamba, uko na talent, uko na nguvu, uko na akili, uko na mawazo, uko na kipawa, uko na anointing, Na neema, all those things we give in the kingdom. Hallelujah.
Amen.
Na leo ninaomba Mungu atusaidie tuweze kujifunza jinsi ya kutoa. Wakorintho wa pili 9 mstari wake ni wa 7. 2 Corinthians 9 verse 7. Na nitaomba pia tusichoke katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninaomba pia tusichoke katika jina la Yesu. 2 Corinthians 9 chapter 7, chapter verses 7. Nitasoma NLT version. Inasema you must each make up your own mind as how much you should give. Don't give reluctantly or in response to pressure, for God loves a cheerful giver.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
That you must each make up your own mind. Ya kwamba uamue wewe mwenyewe kwa mawazo. Nimekupea na nakupea kidogo na Mungu takupea kidogo na mgongo, lakini macho, tumbo na hivi vingine Mungu niwaachie. Na Mungu hatakulazimisha. Haleluya. Wangapi wamepeana macho yao kwa Mungu? Sawa. Wangapi wamepeana miguu? Si wamekuja church. Kila mtu amepeana miguu. Si imemleta church. Wangapi wamepeana mikono? Si tumepiga makofi. Wangapi wamepeana macho kwa Mungu? Alafu watu watuletee simu zao tuangalie. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu watuletee simu zao tuone kile macho yao inaonaga. Tujue wamepeana nini kwa Mungu na ni nini walibaki. Lakini chochote ambacho unaamua kupeana, wewe mwenyewe fanya uamuzi ya kile ambacho utapeana. Bwana asifiwe. Na pia usipeane kwa mtu, mtu asikulazimishe kutoa.
Amen.
Let nobody pressure you to kutoa. Bwana asifiwe.
Yeah.
Na ninaomba nitarudia hiyo tena, let nobody pressurize you to give. Hapo watu waniambia nini? Mtu yoyote asikusukume kutoa.
Amen.
Nikuje nitetemeke kwa nyumba yako niseme Bwana amesema kuku. Hiyo vitu ishindwe mfululizo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisikuje nikusukume kutoa. Na nisikuje hapa mbele nikusifu uweze kutoa. Nisikuje nikakumanipulate uweze ukatoa. Nianze kusema hey, tunaona hapa Steve Movie amekuja hapa. Huyu ndugu Mungu amemuinua. Miaka 5 imepita hapo nyuma alikuwa hayuko hivi. Mungu alikuwa huyu jamaa alikuwa ameparara. Lakini leo Mungu amempea pesa. Mungu alikuwa anasema sasa tutoe kwa sababu ya kesha. Alafu Steve anasema ile 5,000. Si alikuwa amekusudia kutoa, lakini nimemmanipulate akatoa. Hiyo mambo ishindwe mfululizo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusikubali kutoa kwa namna hiyo, kwa sababu Biblia imetukataza ya kwamba tusitoe kwa pressure. Bwana asifiwe.
Amen.
Do not be manipulated. Do not be manipulated. Usikubali mtu akusukume kutoa chochote kwa njia ya pressure. Na kama umekuwa makini interaction zangu na wewe, mimi hakuna mtu ninaweza sukuma mtu afanye kitu. Kwa nyumba ya Mungu ninakuuliza utapatikana siku gani? Ukiniambia huko mimi sitakwambia sijui. Kwa sababu ninajua nitakuingisha katika darasa ama katika class ya kufanya uone kana kwamba Mungu hayuko. Mungu ajibu maombi ya watu. Anything you give out of pressure, everything unapeana kwa sababu ya kuwa manipulated, Mungu habariki hiyo kitu kwa sababu moyo wako hauko sawa. Katika Yeremia anasema ya kwamba and I am the Lord who looks at the intentions of the heart before I bless the deeds of a man. Ya kwamba ninatazama makusudi ya moyo kabla sijabariki matendo ya mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usitoe kwa sababu nimekupressurize.
Amen.
Usitoe kwa sababu nimekumanipulate. Usitoe kwa sababu ya aibu. Usitoe kwa sababu watu watasema nini. Toa kile ambacho moyo wako umekusudia kutoa, na kazi ya Mungu itaenda mbele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako.
Ambia mwenzako kazi ya Mungu itaenda mbele.
Kazi ya Mungu itaenda mbele.
Usijipige pressure ya bure.
Usijipige pressure ya bure.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya Mungu itaenda mbele.
Yes.
Hiyo najua watu lakini Mungu ni mwema.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba for God loves the person who gives cheerfully. Kwa sababu Mungu anapendezwa na mtu anayetoa kwa furaha. Chochote ambacho ninakumanipulate utoe, you will not give cheerfully. Utatoa shilingi 3,000 hapa, utatoa shilingi 5,000, kisha ukienda nyumbani unakata kama utaambia mtu, lakini moyo wako sasa hii 5,000 nilitoaje? 5,000 itakuwaje? 5,000 itaendaje? Moyo wako itakuwa na, si ni kweli? Bwana asifiwe.
Amen.
Na the moment unakuwa hivyo, Mungu hafurahishwi na kutoa kwako, na kutoa kwako kunabaki kwa area. Kutoa kwako kunabaki katika vitabu za kanisa, lakini mbinguni Mungu hajafurahishwa na wewe. Ni afadhali ukose kutoa, kwa sababu kama Mungu hapendi mwenye kama Mungu anapenda mwenye kutoa kwa furaha, ujue Mungu anachukia mwenye kutoa kwa manunguniko.
Yes.
Sijui kama tumeelewana.
Yes.
Ujue Mungu anachukia mwenye kutoa kwa manunguniko. Haleluya.
Amen.
Na ninapeana na ninaomba kama mtu anaweza kupledge kitu na ifike mahali mlemee, be bold enough kusema mimi nimelemewa na hii, ninaomba munisaidie, ili kile ambacho umeweza kutoa kiweze kukubalika na Mungu. My desire na tamaa yangu ni kwamba the service that you will render to God shall be rewarded.
Amen.
Matamanio yangu ni kwamba chochote unachompatia Mungu, chochote unachomtolewa Mungu kisiwe ni cha bure, Mungu aweze kukilipa.
Amen.
Na ili Mungu alipe kitu kile, ni lazima tufate masharti yake, ni lazima tufate kanuni zake. Katika jina la Yesu.
Amen.
Ni lazima tufate kanuni zake.
Amen.
Mambo mengine ni kama vile tunaonaga mbio hizi zinakimbiwa za marathon. Tunaonaga hizi mbio, sema sana sana ni marathon. Si watu wanaanzaga mbio. Na watu wengi wanakimbia marathon. Kuna watu wanatokeaga kando, na kuna mtu nakwambia anaweza kimbia hiyo marathon hata amalize mbele ya wale ambao wanamaliza, lakini hakuna reward anapewa, kwa sababu sheria ya kukimbia marathon ilikuwa you must register yourself.
Yeah.
Sijui kama tunapatana. Pia katika kutoa kwa Mungu kuna mambo ambayo hauwezi ukabarikiwa hata ukimaliza hizo mbio kama haujatoa kwa moyo wa furaha, kama hujatoa jinsi ambavyo ulikusudia kutoa. Offering is a physical gift given to a deity as a means of connecting to the deity. Ya kwamba kutoa ama kupeana ni kupeana zawadi ya kije ambayo inaguzika kwa Mungu ama kwa kiumbe. Nitasema nini sasa? Kwa uungu, ikiwa ni njia ya kujiunganisha na uungu ule. Sijui nirudie. Bwana asifiwe. Nimesema leo nataka naomba niende polepole ndio tuelewane, sivyo? Na mahali nitaruka unaniambia pasi nirudia tuelewe vizuri. Ya kwamba kupeana ama offering is a physical gift. Ni zawadi ambayo tunapeana kwa uungu ili tuunganike na uungu ule. Giving is done in all form of worship. Ya kwamba katika kuabudu kwa aina yote ile, kupeana ama utoaji uko. Either you are worshiping God, the true God that we worship, ama una worship shetani, giving is constant. Kutoa, either unaabudu Mungu, unaabudu shetani, unaabudu wakukaa, unaabudu visieno, unaabudu ngomii, kutoa ni lazima. Hiyo ninataka uelewe hivyo. Giving remains constant. Hallelujah.
Amen.
Na hata ukitoroka, ukisema ya kwamba ninakataa, nimekataa Ukristo, nimekataa Mungu wa Ukristo, mimi nimeenda kuwa mkuka, mimi nimeenda kuwa mtu wa mila, ujue hata huko unaenda kutoa.
Na labda utatoa mambo ya dhamana kuliko kutoa katika ufalme wa Mungu. But today the giving that the world is fighting so much is the Christian giving. Ya kwamba hata ingawaji katika dini zingine, katika mambo mengine, katika kimila, katika Illuminati, katika devil worshiper, katika mambo ya kuabudu miungu ya kimila, katika evakuka, katika visieno, katika sijui Elijah na meme, katika vitu vyote, kama kuna mahali ambapo shetani anapigana na kutoa ni kutoa katika ufalme wa Mungu wa kweli. Maana anajua kutoa katika ufalme wa Mungu wa kweli hakupatii mtu tu vitu, lakini kunampatia na uhuru wake.
Amen.
For he knows when a man gives to the true God, he does not only receive things in return, but he receives his freedom. Hallelujah. Na ninakuombea katika jina la Yesu upate kuelewa mambo haya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. It is funny that someone who is fighting tithe and offering in church is the same person giving sacrifice to other gods in the name of tradition and culture. Ya kwamba ni ya kuchekesha ama ni ya kutanausha, ya kwamba mtu mwenye anapigaga sadaka na fungu la kumi katika makanisa ndio mtu yule yule unamkuta chini ya mti akichinjia miungu yake kondoo na ng'ombe na mbuzi. Unamkuta mtu ambaye anapigananga na kutoa ndiye anamwagamwaganga chai chini akipea misambua ya kwao. Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaomba Bwana atakusaidia utaweza kushinda vita hivyo.
Amen.
When a giving is accepted, the power is released.
Oh yes.
Wakati ambapo kupeana kwako kunakubalika na Mungu, nguvu huachiliwa. Wakati wewe unatoa katika madhabahu ya Mungu na Mungu akubali dhabihu yako, nguvu zinawachiliwa. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba na kutoa kwako kutakubalika na Mungu ili nguvu ziwachiliwe.
Amen.
Wakati ambapo unatoa unasema nimeleta dhabihu, ninapinga ya kuvunja umasikini kwetu, kuna nguvu ambazo mbingu huachilia za kuvunja pepo la umasikini kwenu. Haleluya. Wakati unasema ya kwamba ninaleta dhabihu ili nivunje laana kwetu, kuna nguvu ambazo mbingu huachilia za kuvunja laana. When an offering is accepted, a power is released.
Amen.
Oh, Bwana apewe sifa.
Amen.
A power is released. Na ninakuombea katika jina la Yesu. May your giving provoke God power over your life. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba kupeana kwako kutachochea nguvu za Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Zitachochea nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Chochote ambacho utatoa katika ufalme huu wa Mungu, kuanzia leo ninaomba utatoa kwa njia inayostahili, ili naye mbingu iwachilie nguvu ya kukabiliana na kile ambacho kimesababisha utoe.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Na njia moja ya kujua ya kwamba kutoa kwako kumekubaliwa, a power will be released.
Amen.
You will see, you will experience the power of God concerning that issue.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Sasa wale wakusema, oh, sijui kama dhabihu yangu imekubalika, sijui kama dhabihu yangu Mungu ataichukua, sijui kama dhabihu yangu imefika mbinguni. Nimekupea njia moja ya kujua kama dhabihu yako imekubalika, a power will be released.
Oh yes.
Oh, katika jina la Yesu.
Amen.
God evaluates, assesses and not and rates our giving or its absence. Ya kwamba Mungu hupima. Kuevaluate ni kufanya nini? Bwana ni mwema. Bwana asifiwe. Mungu huchunguza Na Mungu pia hupima na pia huweka katika viwango jinsi ambavyo tunatoa ama jinsi ambavyo hatutoi. Nafikiri nimeeleweka. When you are giving anything, ukileta chochote katika nyumba ya Mungu, Mungu anakuwaga amekiangalia. Nataka ujue hivyo kabisa. Wale watu wa kuokota tu pesa kwa nyumba ni chache, anaokota anaenda. Ni vizuri, Mungu ni mwema, unaletaga sadaka, lakini ninataka ujue ya kwamba Mungu huwa ana evaluate. Ku evaluate ni kufanya nini? Anaangalia kwa undani, anaangalia kwa kina. Bwana asifiwe. Kitu cha pili, ana assess, anaangalia kile umetoa, kama ni kiwete, kama ni kilema ama ni mgonjwa. Na jambo la tatu, anaweka kwa viwango kile ambacho umetoa ama vile ambavyo haujatoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 41 hadi 43. Marko 12 mstari wa 41 hadi 43 inaongea kuhusu yule mama aliyeenda akatoa. Alitoa pesa ngapi? Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo mama alitoa pesa ngapi? Bwana ni mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipotoa, Yesu akasema ya kwamba kwa watu wote waliotoa, huyu mama ndiye ametoa zaidi ya watu wote. Haleluya.
Amen.
Na kulikuwa na mamilionea, kulikuwa na matajiri waliokuwa wametoa pesa nyingi kuliko yule mama, lakini Yesu akaangalia, kwa sababu ana assess, kwa sababu ana evaluate, kwa sababu ana rate, akasema kwa watu wote waliotoa, huyu mama ndiye ametoa kuliko watu wote. Some offering are accepted and valued by him. Ya kwamba some offerings, matoleo mengine yanakubalika na yanathaminiwa na Mungu. Kutoa kwingine, kuna kutoa ambako Mungu anakubali na Mungu anakudhamini. Ninaomba katika jina la Yesu, matoleo yako yakubalike na Mungu na Mungu adhamini kutoa kwako.
Amen.
That God will value your offerings.
Oh yes.
That God will value your giving.
Oh yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Ninakuombea mambo mazuri na umenyamaza, baada ya kupokea umenyamaza tu. Bwana asifiwe. It will bounce back to me.
Amen.
Kubali ya kwamba Mungu akubali kutoa kwako na adhamini matoleo yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika siku zilizosalia katika mwaka huu, katika siku zilizosalia katika hii mwaka ya God's intervention, ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba Mungu atakubali matoleo yako na atadhamini matoleo yako.
Oh yes. Amen.
That God will value your offering.
Oh yes.
God will value your giving.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Some offerings are accepted and valued by him, while others, irrespective of their amount, they cannot be accepted and they become even offensive to him. Ya kwamba hata Mungu akikubali na adhamie, let me paraphrase it, ya kwamba hata kama Mungu kuna dhabihu ama kuna matoleo ambayo anakubali na kudhamini, kuna matoleo mengine Mungu anaikataa na hata inakuwa chukizo mbele zake. Haijalishi mtu yule ametoa kwa the amount, haijalishi ametoa kwa utele wa aina gani, haijalishi ameleta vitu vya pesa mingi namna gani, lakini kutoa kule kunaweza kukataliwa na Mungu na kukue chukizo mbele ya macho ya Mungu.
Oh yes.
Your value, the value of your offering, udhamana wa sadaka yako, udhamana wa kutolewa kwako haipimwi na kiwango cha pesa unazotoa. Sijui kama tunapatana. The value of your offering, the value of your giving is not measured by the quantity, it is measured by the quality.
Amen.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Na nimesema quality number one ni mtu ambaye anatoa Kwa moyo wake.
Mhm.
Quality number 2 ni kutoa bila kusukumwa na mtu yoyote. Those things add quality to your offering. Ashoshi peke yake ndiye ameelewa hiyo maneno. Sisi wengine tunataka Jerry tuambiwe toa, ndugu tunakujua, toa, wewe unatoa 1,000, hiyo haitoshi, toa 2,000, wewe tunakujua. Wewe si bwana harusi, wewe toa 2,000. Ambia mwenzako toka huko.
Toka huko.
Mwambie toka huko.
Toka huko.
Wengine Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine nilikuwa chama na nilifanyishwa mambo hiyo, huyu dada anajua. Wakaleta ati mtu mmoja anatusaidie kuchanga. Sasa tulikuwa tunanunua kiwanja ya church huko chini. Hiyo kitu ilinikwaza. Hey, na Mungu ni mwema. Hiyo kitu ilinikasirisha. Bwana ni mwema, Bwana asifiwe.
Amen.
Na siku hiyo nilikuwa nimepanga vile, Bwana asifiwe, nilikuwa nimesitoa hata niwote kwenda huko. Bwana ni mwema. Lakini kukakuja mtu mmoja anasema kama umevaa tai simama. Kama umevaa tai ni kukupata kwa kanisa na hiyo maneno. Bwana asifiwe. Ambia machairman wote tusikupate kwa hii kanisa na hiyo maneno.
Usikupate kwa kanisa hii na hiyo maneno.
Ati kama umevaa tai simama, kama umevaa tai simama. Hawa watu watai kila mtu 500 500 ishindwe mfululizo. We are not there, tuko kwa nyumba ya waganga, hatuko kwa soko, hatuko kwa auction, tuko katika ufalme wa Mungu. Mungu anajua kushughulikia mahitaji ya kazi yake.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Oh, ati kama umevaa suti, na unajua sasa umevaa suti huwezi toa koti haraka. Sasa unaona mtu anasimama anakuja, jamaa niko na kitu. Niko na kitu nikopeshe. Yaani pesa alikuwa hajatoa, hujapanga hata kukopa, hiyo kitu ishindwe mfululizo.
Amen.
Na ni vibaya kwa sababu wewe mwenyewe uko na suti umetoa pesa yenye haitakubariki na hao ni hasara tu tupu kwao. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akupee nguvu hata ya kukataa hiyo aina ya manipulation.
Amen.
Kwa sababu si kila siku utakuwa unatoka katika hili kanisa, utajikuta wakati mwingine umeenda mahali pengine. Mtu asikuambie kwa sababu umevaa jeans, ati kwa sababu umevaa suti, ati wenye wako na simu smartphone inua mkono, inueni sababu yangu ni mpya, kama mimi yangu ni mpya. Wakisema inueni smartphone yangu na inua juu. Kumbe jamaa anataka kusema mwenye wako na smartphone atoe 1,000. Ashindwe mfululizo. Mimi siwezi nikakupea. Naogopa Mungu peke yake. Nyinyi mniangalie vile mtaniangalia, but I shall not give what will not profit me. Ai. Mimi sitatoa kitu ambacho hakitanifaidi. Watu wakaniangalia. Bwana asifiwe. Sifundishi watu kuwa wachoyo. I am not teaching you to be stingy, lakini ninakufundisha kujua kanuni ya kutoa katika ufalme huu ili wewe ubarikiwe.
Amen.
Si ujiulize kwa nini watu wametoa, kwa nini watu wamesimamishwa na suti, wenye wako sharpshooter wamesimamishwa, wenye wameoa wametoa, and they still remain at the same level. Ni kwa sababu ndio wanatoa, lakini hawatoi kwa njia ambayo inampendeza Mungu. Ukisoma Malaki anasema Mungu wewe ni mkora. Mungu anauliza mimi ni mkora wapi? Hiyo maneno tunasomanga sana tukitaka kuambia watu watoe fungu la 10, lakini wacha nikuletee na another version. Nikuletee na ufunuo mwingine. Wanasema ukisoma hapo juu ni 3:6 hapa sijui 3:7 hapo. Inasema ya kwamba mmesema mimi ni Mungu mdhalimu. What nina paraphrase tu. Mimi ya kwamba sijibu maombi yenu. Mimi ni Mungu mwenye si mwenye haki. Ni kwa nini? Alafu pale chini anawaambia na nyinyi mnanitolea sadaka ambazo mimi sijakubaliana nazo. Usifikiria watu ni wajanja wakienda kuambia Mungu wewe ni ama ni wajinga wakienda kuambia Mungu wewe ni mdhalimu. Walikuwa wametoa, si ati kwamba walikuwa hawatoi. Sijui kama nataka tuelewane hivyo. Huwezi enda kwa duka. Mimi siwezi kukuambia Jerry, Jerry wewe ni mkora. Jerry wewe mbona unipeangi mikate? Mbona kama sijalipa? Sijui kama tunapatana.
Yes.
Nikisimamisha Jerry nimwambie, Jerry unipeangi mikate, Jerry sijui wewe ni mtu mbaya, wewe ni mdhalimu, utaenda na sijai mpea pesa, sijai mtumia pesa kwa M-Pesa. Si wananipeleka Mathare.
Ndio.
Unafikiria je ilikuwa siku hiyo ya Malaki, unafikiri walikuwa ni wendawazimu? Wakienda mbele za Mungu na kumwambia Mungu wewe ni maharamu, Mungu wewe hauna haki. Unafikiri walikuwa wajatoa?
Walikuwa wametoa, lakini walikuwa hawaoni matokeo, hawaoni faida ya kutoa kwao. Na Mungu akawaambia, aha, ni mumekuja vizuri, mwechile kula hii, mumekuja vizuri. Ni nani aliwaambia ninapokea sadaka ya aina hii? Na anaanza kuwatajia hapo chini.
Mm-hmm.
Oh. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu atakufungua mawazo, Mungu atakufungua ufahamu, uweze kujua jinsi ya kumtolea Mungu.
Amen.
Ambia mwenzako, giving in the kingdom is not just giving.
Giving in the kingdom is not just giving.
Bwana asifiwe.
Amen.
But it is a worship.
But it is a worship.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Ya kwamba kuna kutoa kwingine ambapo Mungu hawezi akakubali, inakuwa chukizo mbele zake.
Amen.
Mtu anaweza kutoa shilingi hapa. Kuna watu wanatoa, mtu anaweza kuleta shilingi 10,000 hapa na mwingine alete shilingi 50. Mungu akiangalia anakubali wa shilingi 50. Na ndio kwa sababu mimi nilikataza watu, ukiombea sadaka usiseme Mungu bariki wenye walitoa na wenye hawajatoa. Huyo mwenye hajaleta pesa haimaanishi hajatoa kitu. Ametoa miguu yake, ametoa nguvu zake, amejitoa mwenyewe, ametoa masaa yake, amekuja mbele ya Mungu, amejitoa akiwa dhabihu iliyo hai.
Mm-hmm.
Nobody in service gives nothing. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu, vile tumeketi hapa sisi sote, hakuna mtu mwenye hajatoa kitu kwa ajili ya hii ufalme.
Mm.
Mimi nimekuja na shilingi 1,000 sadaka, labda nimekuja na 5,000 na nimekula asubuhi, nimekunywa chai, nimekula kuku asubuhi, nimekula chapati, jana usiku nilikula nyama ya mbuzi, kwa nyumba nimewacha 10,000, nimekuja kwa nyumba ya Mungu nimetoa 1,000. Na kuna mtu hana kitu amekuja, lakini amekuja hakuna kitu ametoa, lakini huyo mtu jana hakukula, leo asubuhi hajakunywa chai na amejikaza, amekuja kwa nyumba ya Mungu, amepanda hii mlima, hata labda hajakunywa maji, anangoja Rosia atampea maji. Wewe na 1,000 yako na huyu jamaa mwenye amekuja hivyo, ni nani ametoa zaidi ya mwingine?
Ni mwenye amekuja.
Hallelujah.
Amen.
Nobody in the service, nobody in the house of God. Hakuna mtu yoyote anapatikana katika uwepo wa Mungu ambaye hajatoa kitu. People give their blood to be found in the service.
Oh yes.
People give their lives to be found in service.
Amen.
Wacha kuambia watu ati Mungu mwenye hajatoa umkumbuke siku ingine. Ametoa, waambie Mungu bariki kila mtu. Yeye ambaye wametoa, kila mtu ametoa katika hii kanisa, Mungu awabariki na uwaongezee na uwazidishie.
Amen.
Yeye mwenye ametoa pesa atazidishiwa pesa. Yeye mwenye amekuja amejileta mwenyewe atazidishiwa afya na atapewa nguvu na maarifa ya kutengeneza pesa.
Amen.
Stop intimidating people. Wacha kufanya watu wachukie nyumba ya Mungu. Wacha kufanya watu waone nyumba ya Mungu ni kama jela, ni kama mahali pa kuja kupigwa faini, ni kama koti. Watu wakikuja wametoa.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu anabarikiwa. Haleluya. Wale wa kuombea sadaka ninarudia. Ninaomba katika jina la Yesu, ukiombea sadaka, wacha kusema wale wenye wametoa na wale hawajatoa. Everybody in this house has given something.
Amen.
And the things, vitu ambavyo wewe unafikiria zimetolewa ndio za dhamana sana, wakati mwingine hata ni chukizo mbele ya Mungu. Wakati mwingine unaona mtu anakuja anasema nimeleta tithe, analeta shilingi 10,000. Wewe sababu unaona value ya 10,000, unafikiria ametoa vitu vingi, lakini kumbe the correct tithe yake ni 100,000. Inakuwa chukizo mbele ya Mungu, lakini wewe umeshangilia, oh, watu wa tithe wasimame hapa tuwabariki, shindwe mfululizo. Amniungi mkono haya. Bwana ni mwema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana tunaomba ubariki hawa watu wa bahasha, ishindwe mfululizo.
Amen.
Ninaamini ninaongelesha watu tukihubiri kwa kanisa hili na turudie, na ninarudia.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia katika ushirika Mtu asiombee wale wenye wametoa.
Na wenye hawajatoa.
Mvua inanyesha, watu wanaanza hiyo barabara ya kupita kwetu. Hiyo barabara ni unatembea hivi. Mtu yaani amekuja ushirika mpaka amewacha soul kwa matope, alafu namwambia hajatoa kwa ajili ya Mungu. Wewe ni nani? Tuache hiyo maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Sometimes I see people giving katika kanisa hili, ninaona vile mnatoa, moyo wangu unaguzwa. Moyo wangu unaguzwa kwa sababu ninaona mtu Elvis na Lea ni saa 2 ya usiku bado na mtoto wanapanda mlima usiku na kumenyesha, halafu pepo iwaambie wajatoa. Ishindwe mfululizo.
Amen.
Ishindwe mfululizo.
Amen.
Ishindwe mfululizo.
Amen.
Mtu analeta mafundisho ya uongo, anamwambia lazima ulete pesa, lazima ukuje na kiash. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawaangalia, ninaangalia, ninaona Jerea amekuja hapa na nili usiku. Unaangalia watu unasema na kweli Mungu amejitolea. Jerea na haipa kwa huyu mzee mate itamwagika. Lakini amejitolea, ameleta mwili wake kwa nyumba ya Mungu.
Oh yes.
Alafu ninaanza kurate Jerea kwa sababu ametoa shilingi 200. Haleluya.
Amen.
Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana.
The giving that is accepted. Kutoa ambapo kumekubalika. Kutoa ambapo kumekubalika. Tasoma Marko, andika tu Marko 12 mstari wake ni wa 33. Tutasoma lakini kwa sababu ya muda. Marko 32 mstari wake ni wa 33. Inasema ya kwamba and to love he with all thy heart and with all thy understanding and with all thy soul and with all thy strength, to love his neighbor as himself. The giving that is accepted when it is presented by a heart that is right with God, inamaanisha ya kwamba Mungu amekubali dhabihu yako.
Amen. Amen.
Kutoa ambapo kunakubalika, namba moja, ni kutoa kule ambapo kumepeanwa na moyo ulio sawa pamoja na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kutoa katika ukiwa na moyo ambao uko sawa mbele za Mungu. Before you give your offering, let me ask you, ama wacha nikwambie, is your heart right with the Lord? Je, moyo wako uko sawa na Mungu ama kuna vitu umeficha? Miaka 3 katika nyumba ya Mungu, miaka 2 katika nyumba ya Mungu, mwaka mmoja katika nyumba ya Mungu, lakini bado unaletea Mungu sadaka ukiwa na uzinzi na usherati. Kutoa kwako na jinsi unavyotoa, Mungu hawezi akakubali, kwa sababu njia yako na moyo wako haiko sawa pamoja na Mungu.
Amen.
Ewe ni mwema,
Haufananishwi, wewe ni mwema.
Bwana. Katika Malaki 3, Mungu anakubali zile sadaka ambazo zimeletwa kwa haki. Mungu anakubali zile sadaka ambazo zimeletwa kwa haki. Unapoleta sadaka katika nyumba ya Mungu, jiulize katika moyo wako, nimetenda haki katika juma hili? Before you, let me tell you, God is not mimi na kama kanisa, si ni vizuri kuwa open?
Yes.
Mimi na kama na kanisa ninaweza kuwa ninangojea sana Jumapili ulete sadaka. Ninaweza kuwa na appetite sana ya sadaka yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninaweza taka hata nikupigie simu nikuencourage ukuje kanisa, sio kwa sababu nina wewe, nina haja sana na wewe, nina haja na sadaka yako. Mimi kama mchungaji mwanadamu, Bwana asifiwe. Kwa sababu ninajua ukitoa sadaka labda nitalipa stima, ukitoa sadaka labda nitalipa renda, ukitoa sadaka nitalipa bills. Mimi kama mtu I can be eager waiting for your offering. But I want to tell you, our God that we serve, He is never eager to receive things from you.
Mm-hmm.
Bwana ni mwema.
Amen.
Mungu tunayemtumikia hana mbio ya kupokea sadaka zako, hana tamaa ya kupokea sadaka zako. Ndio kwa sababu he is patient enough to wait for you to make your ways right with him before you offer him anything.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
He accepts the giving of those who have allowed God to purify and to refine them from sin. Ya kwamba yeye ana sadaka na matoleo ya wale watu ambao wamekubali kutakaswa na kuoshwa na yeye na kutolewa kwa dhambi. Watu ambao amewaosha kutoka wamekubali kuoshwa. Ukisoma katika Malaki 3 inasema, and God is a purifying fire, is a refiner fire. Ya kwamba Mungu ni moto wa muunzi. Si ndio tunasemaga? Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Mungu ni kama moto wa muunzi, anasema kwamba akikuja ndani yetu he refines us. Muunzi ni God. Nitasema nini sasa? Muunzi ni mtu ambaye anatengenezanga chuma. Chuma ndio ifanyike chuma, ndio ikuwe chuma vile tunaionaga. Huwa ikitolewa, wakichimba chuma wanasemaga sio wamechimba coal ama inaitwa nini? Wakichimba chini sio wanachimbaga ikiwa kama udongo. Bwana asifiwe. And then inapitishwa sasa kwa moto. Hiyo moto inaongezwa kabisa, inachomeka kabisa. Hiyo moto inawekwa. Ikishawekwa vizuri, hiyo coal inaanza inaungua, udongo inaanguka, vitu ambavyo si chuma vinaanguka. Ile ambacho itatokea pande ile ingine ndio the pure iron. So pia Mungu wetu huwa anakubali sadaka, ama anakubali, sijui nitasema kusema sadaka, anakubali matoleo ya watu ambao amewapitishia kwa moto kama ule na wametoka, wamewacha dhambi zao. Watu ambao wamewacha usherati, Mungu anakubali sadaka zao. Watu ambao wamewacha kufinyilia wafanyikazi wao. Kama wewe ni wewe ni boss mahali, kama wewe huwa unaajiri watu, unawapea kibarua wanakufanyia, kama mimi ya kupalilia miwa, kama umeandika watu unawalipa mwisho wa mwezi, kama kile ambacho unaleta kwa nyumba ya Mungu ni mazao na matokeo ya kunyima na kukata watu mishahara, Mungu hawezi akaikubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Ata hii shamba inalimwa na shilingi 4,000. Wacha mimi nilipe watu shilingi 2,500. Wewe umeokoa 1500. Alafu unasema hii ya juu nitapeleka kwa nyumba ya Mungu, unaleta kwa nyumba ya Mungu 500. Unabaki na 1,000, unafikiri 500 imekutetea. Wewe Mungu amekataa matoleo yako. Hao watu, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa kwenda kununua avocado inauzwa shilingi 15, unapiga bei mpaka unauzua avocado tatu shilingi 7 7, unalipa 20 bob na unaleta hiyo shilingi 3 ya juu. Mungu amekataa matoleo yako. Ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu akukomboe na hiyo maneno, kwa sababu miaka yako yote utazeeka ukipigaga bei paka ya nyama.
Mungu atusaidie.
Haleluya. Na kushangaa wakati unavaa nguo ya 5,000 atikai. Unasema utaishi ukishangaa kwa sababu ya kufinyilia watu na kuleta pesa ya mafinyilio kwa nyumba ya Mungu. Mungu anachukizwa na hiyo matoleo yako. Unakataa kulipa watu mshahara, unakataa kulipa watu, yaani mtu tu amevunja glasi ya maji ya shilingi 100, unamkata shilingi 4,500, unamkata shilingi.
Matoleo yako. Mungu akusaidie. Enda tengeneza njia zako na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anachukia mtu ambaye anafinyilia wafanyikazi wake. God hates a person who oppresses his workers. Na some people kwa hii kanisa, ase Bwana ni mwema. Kuna watu ninaomba Mungu atusaidie tuweze kushika mambo na tuweze kushika mambo mara moja. Those are not my things. Sijui kama tunaelewana. Kuna watu wanakaa baadaye mtu ananisukuma tena ananiambia, "Pastor, ulisema hivi ni vibaya." It is not about me. Si mimi ninakulipa, ni Mungu anakulipa. Ogopa Mungu pekee. Na Siki ndiye anaitwa Nyashinski ndiye aliimba hiyo wimbo, si ndio?
Oh yes.
Ogopa Mungu, wachana na mimi, nimekuonesha njia. Wewe shika njia. Mimi sijakuambia maneno yangu, nimekuambia maneno. Wacha kukaa kaa alafu unanisukuma kidogo, unanimanipulate uone kama nitasema. Wewe wacha hiyo maneno. Mungu anachukia mtu ambaye anafinyilia wafanyikazi wake. Mungu anachukia watu ambao wanapima na ratili ya ukora. Avocado ya wenyewe, unataka kununua avocado shilingi 6. Unataka kununua sukuma, hey! Ati kama huwezi punguza bei basi niongezee mkono mwingine. Unataka watoto wenyewe watasomeshwa na nini? Mungu anachukia kwa sababu ukifanya hivyo mtoto anakosa kusoma anakuwa mwizi. Ukikosa kufanya hivyo mama mboga anamngojea Mungu anashindwa, anaamua kwenda kwa waganga, anaamua kwenda kwa Illuminati, na wewe ndio umemsukuma huko na kupiga bei. Mungu anakuchukia kwa sababu unaangusha kazi yake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aha. Unanyima wafanyikazi mshahara ndio ulete sadaka, na hutaleta yote, unaleta kama Anania na Safira. Chunga usikutane na Mungu. Ulikuwa hujui, sasa umejua. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anachukia watu ambao wanafinyilia masikini, the vulnerable. Wale watu wa kununua bei ya jioni, Bwana asifiwe. Sasa hivi leo ni Jumatatu, Jumapili. Si unajua tu Jumatano unatakana kununua ngwashe. Si unajua unatakana kununua nyanya Jumatano. Si unajua unatakana kununua kitunguu. Lakini huwezi enda kwa soko asubuhi saa 2, saa 3, wewe unangojaga jioni. Tunajua sasa jioni tunakutana wamekosa kuuza, mtu ako na wasiwasi ya kwenda kwa vile ataenda nyumbani, mtu ako na wasiwasi sijui atalipa transport na nini. Unajua sasa hivi wajauza, sasa anakubali pesa yote, ushindwe mfululizo. Ageukie mtu mwambie shit. Unamjua? Haleluya.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa watu si wako. Nenda kwa soko jioni, ati najua hana transport. Kwa sababu huyo mtu amekuwa vulnerable. Sijui nitasemaje vulnerable kwa Kiswahili. Yaani huyo mtu amekuwa wazi, hana pesa ingine. Sasa hataki yote inaweza hana kinga ingine ya kumzuilia. Kwa sababu watoto wanatakana wakule. Hey, anatakana aende nyumbani, anaishi Matete na hapo Webuye, lazima akalie pikipiki na hana pesa ingine, amekuwa vulnerable. Gate yote ambayo inatakana imlinde imetoka. Sasa wewe ndio una attack. Wewe na shetani mnafanya kazi moja. Haleluya.
Amen.
Nauzaje mapera? Nauza 3.20 ama 3.10. Jitembea tembea, ukikosa kuuza urudi. Ukiona amerudi na mwambie, unaona hata hujauza, nifanyie 5.10. Wewe ushindwe mfululizo. Ati si unaenda kutupa. Kwani dustbin yake iko na hey. Ati sasa basi, ni uzito kama unaenda kutupa. Sasa wacha dustbin yake ikuwe na mapera yake. Kama una kusudi ya kununua mapera na inauzwa 3 shilingi 10, nunua mapera asubuhi 3 shilingi 10, saa 7 nunua 3 shilingi 10, saa 10 nunua 3 shilingi 10, jioni nunua 3 shilingi 10.
Amen.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana.
Nataka kufinyilia watu ambao wako vulnerable. Last week kama the other week, naomba Mungu anisaidie. Kuna mtu ameuliwa hapa ng'ambo. Nani hajui bodaboda usiku inakuwaga bei gani? Do you bargain? Sababu ni usiku. Si unajua bodaboda kila mchana ni 50 bob, si unajua? Ikifika usiku si unajua ni 100. Sasa unasumbuana na mtu wa bodaboda nini? Kama una 100 tembea, Mungu atakulinda. Mpaka unadanganya ati sina ingine, niko tunaipekea. Na umeogopa kutembea kwa sababu unajua ile pesa umebeba ukitembea watakunyang'anya. Hata huwezi kusema nisaidie, huwezi kama hauna kitu Mungu akupee neema ya kukusaidia. Kama umejikuta usiku na hauna pesa, Mungu akupee neema, akutumie usaidizi wa kukusaidia wakubebe hata na 30 bob. Lakini kama mfuko yako iko pesa ya kulipa 100, wacha kujifanya wewe ni mjanja, ati zinakuanga 50 kwa 30, utakuongezea 5. Kwa pesa 5 tutatoa wapi change itakulipa na simu? Shida kabisa. Last week kuna jamaa anajua kutoka usiku anaonekana wabebe watu na 100, anaenda kulipa mtu 50, aliuliwa. Na sisemi ninafurahi. Ina huzuni pia, ni mtu ninajua. Bwana asifiwe. But ninatumia kukupea example ya jinsi Mungu anachukia people who oppress the vulnerable. Wale walio karibu na mimi sikuwaambia hiyo maneno sasa na hiyo wanashtuka. There are things ninaangalia, ninasema na hii huyu mtu kweli Mungu anachukia watu wa kufinyilia watu. Na pia mtu wa kufinyilia wageni. Anakuja baba kaka unauzaje leta chang hang hang hang. Anasema ha ha. Hajui maneno hao ni wa China. Leti ya shilingi, anakuuliza Kenyan shillings. Anamwambia Kenyan shillings is a 5,000. So unajua sababu ajue nani. How many dollars? $10. Ama sijui $20. Sijui tuelewa mimi sijui Mungu ananisaidia tuendelea kujua. Kwa sababu ni mgeni unamuuzia bei mpaka unakuwa Ai. Bwana asifiwe. Amen. Na wengi ngapi? Ni 3000. Sasa hata akikross akuje Kenya bado anafikiria hapo East Africa huyo mtu. Anakuja anauliza how much is a plate? Unamwambia 2000. Hata kulipa tu. Au unaanza kusema Mungu amenisaidia ile project ya kujenga Sunday school tumepata pesa. Ushinde mfululizo. Mungu anachukia matoleo aina hiyo. Hawa watu Bwana asifiwe. Wewe ni mwema,
Haufananishi, wewe ni mwema Bwana.
Ujue ya kwamba Mungu hadhamini sana kiwango kenye unatoa kama quality ya kile ambacho unatoa. God values the giver's condition before the condition of the gift. Mungu anadhamini hali ya mtu mwenye anatoa zaidi ya hali ya kile ambacho kimetolewa. Kama tunaelewana. Bwana ni mwema. Kuna mtu anaweza leta hapa nguo mpaka unaangalia unashindwa, hizi sasa zitavaliwa na nani? Nguo zimeisha. Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, wacha ukiona tumesema tumeleta, watu wameleta nguo hapa, wacha kuzishika hivi. Hata sasa huyu ametoa nini? Imezaliwa, imevaliwa na nini? Mungu haangaliagi condition ya nguo. Mungu anaangalia condition ya moyo ya yule mtu anatoa hiyo nguo. Kwani unafikiri Mungu anaenda kuvaa nguo? Sijui kama nimesaidia mtu. Kuna mtu hii nguo unaona kama ni matambara, yeye ametoa hiyo nguo inakaa itararuka kesho. Anajua mimi sasa kuanzia leo nitakuwa nafua nguo usiku, hana nguo ingine. Na wewe umeleta suti, umekula kuku, umefanya hiyo nguo, umejaribu kupeleka kwa wino afunge funge, aone kama itakutosha, imekataa, ndio unaleta kwa nyumba ya Mungu. Mungu anabariki huyo mwenye ameleta hiyo nguo ya matambara kuliko wewe mwenye umeleta hiyo suti na madharau.
Sijui kama tumeelewa hiyo point, sijui kama tumeelewana. Bwana asifiwe. Kuna mtu analeta shati hata kama inararuka, hana shati. Yaani akileta hiyo nguo hakuna mahali ingine tunaweza peleka, tutaifanya kuwa dhabihu ya kuteketezwa. Alafu unaangalia hapa kwa sababu umeleta longi baba beba, longi umetembesha hapo kwa tailorings hapa town, umepeleka mafundi, umewaambia wapanue mpaka wamefika mahali wamekwambia tuwezi kupanua tena. Umezungusha, umesema hata mkiongeza kiraka, unajua longi yangu ilikuwa nimenunua pesa mingi, mpaka sasa fundi amekwambia haiwezekani tena, na umeleta hiyo, alafu sasa umeileta. Unatarajia sasa Mungu ameipokea kuliko mwenye ameleta t-shirt. Chunga sana. Bwana ni mwema.
Amen.
Mungu haangalii condition ya gift, anaangalia condition ya moyo ya mtu mwenye anatoa hiyo gift.
Amen.
Wale wa 100 inua juu. Bwana bariki hiyo 100 100. Unainua 1000 kwa kanisa, unashika. Kuna kanisa ingine nilikuwa wakati mwingine Kimilili zamani, mama alikuwa anauzaga vitu za magendo, mama msherati, analeta fungu la 10, ameshika 10,000 hivi, anafanya hivi kwa kanisa, watu wanashangilia. Alikuwa anaitwa Queen. Ati Queen amekuja kwa kanisa mpaka tunaanza kuimba shangilia Yesu ana, kwa sababu ameinua shilingi 10,000. Mungu, kumbe huyu mama ni msherati, ni mwizi, anaiba vitu huko kwa mpaka. Mungu haangalii hali ya kitu ambacho umeleta, anaangalia hali ya moyo ya mtu anayetoa.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
The biggest offering will not be accepted if the giver is not right with God. Ya kwamba hata ukitoa milioni 10, kutoa kwako hakutakubalika. Hata kama umetoa pesa mingi aje, Mungu hatakubali iwapo moyo wako hauko sawa pamoja na Mungu. I need to bring my heart offering before I bring monetary offering. Ya kwamba ninahitaji kwanza kutoa moyo wangu, kutoa nafsi yangu, kutoa mwili wangu kabla sijaleta pesa zangu. I need to give God my body first. I need to offer God my being first before I offer him any other substance. Ninahitaji kutoa mwili wangu, ninahitaji kutoa mwili wangu kwanza. Ninahitaji kujitoa mwenyewe kabla sijatoa pesa zangu. Sijui kama tunaelewana. Bwana asifiwe. Before you give your money, before you give your substance, make sure you've given God yourself.
Amen.
Kabla haujatoa pesa zako, kabla hujatoa mahindi gorogoro 2, kabla hujatoa gunia ya mahindi, kabla hujatoa maharagwe, kabla haujatoa 10,000, kabla haujatoa sijui nini, hakikisha kwanza umepea Mungu mwili wako kamili. Warumi 12 mstari wa kwanza unasema ya kwamba na toeni miili yenu iwe dhabihu iliyokubalika, takatifu na safi.
Amen.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
The foundation of your giving is yourself being given to the kingdom. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, Bwana ni mwema.
Amen.
Number 2, hey, when it's brought by a heart that is right with men. Ya kwamba kutoa kwingine ambapo Mungu anakubali, ama matoleo mengine ambayo Mungu anakubali ni matoleo ambayo yanatolewa na moyo ama na mtu aliyekubaliana na watu. Kama nitasemaje? The man who is right with men. Si mnisaidie hiyo. Mnisaidie nielewe hiyo. Bwana asifiwe. Sasa watu wanisaidie. Mimi nangoja mniambie statement kwa Kiswahili.
Nirudie. Another giving that God accepts is the giving that is done by a heart that is right with men.
Mtu ambaye hana lawama.
Aha, kwa watu, si ndio?
Ndio.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo sasa ndio najua Bwana ni mwema. Ati mimi bora tu ninatoa. But to do good and to communicate, forget not, for with such sacrifice God is well pleased. Kutenda mema na kuwasiliana, usisahau ya kwamba dhabihu aina hiyo inampendeza Mungu, kutenda mema. Hallelujah.
Amen.
Everyone who is right with God will strive to be right with men. Mtu yoyote aliye na uhusiano mzuri na Mungu atang'ang'ana kuwa na uhusiano mzuri na watu. Hawa watu wa mwenzangu, sipigani mwenyewe, napiganiwa na Mungu, na ameongea na kiburi. Bwana awasaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu wa kusema kwamba haijalishi, mimi sijali watu wananionaje, bora Mungu ananipenda. Bwana asifiwe. Mungu akikupenda utang'ang'ana kupenda watu. Simseme amen. Amen. Bwana asifiwe. Ama hapo haiendi vizuri. Haleluya.
Amen.
Usifikiria kwamba Mungu anakupenda kama wewe unachukia watu. Usifikirie njia zako ziko sawa na Mungu kama haujatengeneza njia zako na watu. Sijui kama ni watu ni Bwana ni mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
If I have contagious spirit or I don't care about the feeling of about the feelings, the rights and the needs of others, my religion is false. May I repeat that statement, si ndio?
Yes.
If I have contagious spirit, yani roho ya kupingana pingana na magombano na majivuno. Number two, if I don't care about the feelings ya watu, kama sijali watu wanahisi aje, mimi bora nimepata kenye napata, I don't care how people feel, si ndio? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Si mliniambia hamtachoka. Hallelujah. Ama ilikuwa promise? Si ilikuwa promise? Hey, Bwana ajibu. Ilikuwa promise. Wale wenye ni promise hawatachoka, Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wenye ni promise hawatachoka, Bwana asifiwe.
Amen.
Steve, wewe utachoka? Lakini sija manipulate, nimeuliza tu. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama moyo wako ni moyo wa magombano, unajaa magombano na kusumbuana na watu. Kama wewe haujali kuhusu mambo ya watu wengine, mtu atafeel aje? Nikifanya hivi mtu atafeel aje? Nikikanyaga hapa mtu atafeel, nikipita hapa mwenye shamba kama ikusumbui na kama haujali haki za watu wengine, ibada yako ni ibada ya uongo. Matoleo yako Mungu hawezi akakubali. Haleluya.
Amen.
Mama, Bwana asifiwe. Wazee, Bwana asifiwe.
Amen.
Unawacha kwa nyumba umeongea kitu ati mimi sijali. Sijali huyu mama atasikiaje, si nimemwambia. Si amejua mimi ndio mzee wa boma, haijalishi atashauri yake vile atasikia, mimi sijali. Alafu umekuja kwa kanisa na 500 unatoa ukifunga funga macho. Mungu amekataa hiyo maneno. Sema nimejua.
Nimejua.
So wazee tumejua. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ni haki ya mzee akiamka asubuhi apikiwe chai, apewe nguo. Si ni haki ya mzee kulingana na vile Mungu alituumba? Kama alileta chai, kama Bwana asifiwe. Ama kama Mungu amepeana chai kwa hiyo nyumba, ni haki ya huyo mzee apewe chai, akule vizuri ndio ukuje kanisani. Kama haujali na hizo haki ati umekuja kwa nyumba ya Mungu na unatoa sadaka ukipiga sigaragara, Mungu anakataa hiyo sadaka yako. Haleluya.
Amen.
Hao watu wako wapi?
Wenye wanawachanga watoto wao na chati wameenda kwa kanisa. Ati najua mimi na Mungu mwezi nikosanisha. Nyinyi hata sijui mnakuanga na mapepo. Mtoto tu anasikia njaa analia. Ati nyinyi mnakuanga na mapepo. Watoto wako tena wametoa wapi mapepo? Unajikaza kuleta hapa 10,000 kwa nyumba ya Mungu. Mungu anakataa hiyo kujitolea. Unajikaza kukuja tupeane mwili yako. Mungu anakataa hiyo. Wenye watoto wao wanakuanga na mapepo asubuhi wakiitisha chakula. Bwana asifiwe. Watoto mahotaga takoma. Yaani ati watoto wanakuanga na njaa kama shetani. Alafu unajikaza kukuja kanisani. Hey, Bwana ni mwema. Ama hii maneno mimi nasikiaga peke yangu. Ngorua visigene nakujanga kupinya pinya watoto wangu kwa nyumba usiku matumbo. Asiku wanakuwa Jumapili tu. Kaini na nyanya kwanza iko bahati mbaya mzee akujangi kanisa. Kaini na baba yenu mjinga, mnakula kula mmejaa minyoo asubuhi mzee. Sasa mimi naenda kwa nyumba ya Mungu nataka kupeleka sadaka. Nipe hiyo kuku nipeleke kwa nyumba ya Mungu. Hiyo sadaka yako Mungu hakubali. Hallelujah.
Amen.
Therefore, my offering cannot be accepted by God. Kama mimi ni mtu wa mambo hayo, dini yangu ni mbaya, maabudu yangu ni mabaya, na kama worship yangu ni mbaya, pia sadaka yangu ni mbaya. Kama ni mimi wewe ningeandika, when my worship is bad, my offering is bad. When my worship is rejected, my offering is rejected. And you must make sure that you are right with all men. Kabla hujaleta sadaka kwa nyumba ya Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Hakikisha ya kwamba mambo yako yako sawa na wanadamu wote. Jaribu jinsi unavyoweza kuwa na amani na watu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha nikwambie, acha nikusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu, mimi niko miongoni mwa watu. Acha kutaka kukuwa na uhusiano mzuri na Steve alafu mimi unaona kama mimi si mtu. Sisi na JK, sisi ni watu. Asubuhi kabla hujaleta sadaka, hakikisha uko na uhusiano mzuri na sisi. Unajua watu wengi wanasahau watu wanaishi nao kama ni watu. Yaani mtu amekwambia toka, umeniletea mapepo asubuhi. Akifika hivi. Unashangaa, anajaribu kuwa na amani na majirani. Biblia haijasema kuwa na amani na majirani. Kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na watu wote. Wangeshi tumeelewana? Kuwa na amani. Haleluya.
Amen.
Maneno ya kutusurprise hapo mmekuja. Unaona bibi anacheka huko unashangaa uko na amani na watu, lakini ikifika kwako mzee huko unaona paka amepiga wadada haifai, lakini akifika kwa mama anajifanya kikubwa. Bibi yako ama bwana yako ni mmoja ya watu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia Elvis, Lea ni mmoja ya watu wote. Simumwambie.
Lea ni mmoja wa watu wote.
Ambia Lea, Elvis ni mmoja ya watu wote.
Elvis, Lea mmoja wa watu wote.
Mwambie Elvis na Lea, Joshua ni mmoja ya watu wote.
Elvis na Lea, Joshua ni mmoja wa watu wote.
Kwa nyumba yako unaishingi na watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia ikisema kuwa na amani na watu wote inamaanisha watu. Kama kwako uonangi ni watu unafanya amani na majirani, inamaanisha unaishi ila na ng'ombe na nguruwe na punda. Hata wengine wanaitaka watoto tunakula kama nguruwe asubuhi. Mungu awasaidie na Mungu atusamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika jina la Yesu. Kabla haujaleta sadaka na matoleo yako, hakikisha ya kwamba umekubaliana na uko na amani na watu wote. Katika Mathayo 5 mstari wa 22, 23 na 24, Matthew 5:23 and 24, Jesus warns that if I bring an offering to church and remember that a brother has something against me, I must go and rectify it first.
Yesu anasema ya kwamba iwapo umeleta sadaka ama dhabihu yako katika nyumba ya Mungu na ukumbuke una jambo na ndugu yako, wacha hiyo sadaka hapo chini, enda utengeneze mahusiano yako na watu, ndio ukuje utoe hiyo sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wanakujaga kutoa sadaka sio pesa. Nimesema tu nimeomba tusiangalie maneno na pesa peke yake, si ndio? Mwingine, yaani kuna watu wanaweza kuja aoshe hii kanisa, uone vile mama ameshika kifagio, kumbe ni hasira ya mzee. Ile bidii yako na lakini mama wanaosha hii kanisa, sijasema nyinyi, Bwana asifiwe. Ile kupanga imepangwa, nasikia kara amepanga kanisa, kumbe amekausana na mzee nyumbani. Mungu amesema kabla hujaosha hiyo kanisa, enda utengeneze njia zako na mzee. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanabarikiwa?
Amen.
Yeremia. Hey, kama siku moja Milia atakukosea, ujifanye ati uongee ati mimi nimebeba bangi naenda Kabrengu na mmekosana na Mili. Hiyo siku yako ya Kabrengu umeenda tu kusilimu bure. Mungu akusaidie kwa hiyo dhabihu ya kujifunga kabla hujaitoa, hakikisha umetengeneza mambo yako na Mili ndio uende Kabrengu.
Mhm.
Hapo watu hawajasema amen.
Amen.
Watu wa kuepea hasira, Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa hivi ya kutengeneza njia na watu, yaani kuambia mwenzako nimekukosea inanishida, sasa unaamua kubeba bagi yako ati nimeenda kufunga. Ati hasira takatifu ishindwe mfululizo. Tengeneza njia yako na Mungu, ndio Mungu akubali dhabihu yako ya kufunga.
Amen.
Unakuta fulani hapa ameng'ang'ana na mchanga, ameng'ang'ana anafanya kazi hapa na simiti, kumbe wamejibizana na Wangechi ati ni hasira anatolea kwa nyumba ya Mungu. Hai! Haya, nimetoka huko. Bwana ni mwaminifu.
Amen.
Bwana ni mwema.
Amen.
I must, ukisoma katika Warumi 12 mstari wa 18 inasema strive to live with peace with everybody. I must do all I can to live peacefully and help those in need around me. Na nikifanya hivyo matoleo yangu Mungu anaikubali.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And without this, my offerings will not be accepted. Sasa leo tutatoa sadaka, Bwana ni mwema. Na pastor amehubiri hivyo.
Amen.
Leo umekosana na watu, Bwana asifiwe. Bwana ni mwema. Tutatoa sadaka. Haleluya. Na tutatoa. Tutatoa, toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Toa dada, toa dada,
Anaona wapi?
moyoni mwako.
Hiyo moyo iko sawa? Haya. Number 3, it must be presented by an obedient. Sasa maneno Bwana ni mwema. It must be presented by an obedient person. Sadaka ama matoleo yako ni lazima iletwe na mtu ambaye ni mtiifu, an obedient person. Mtu ambaye ni mtiifu, mtu ambaye ametii na anafata kanuni za Mungu, ametii na anafata vile Mungu anavyotaka. Utasoma katika Samueli, utaangalia katika Samueli, Samueli 15 mstari wake ni wa 12, 22. Samueli, 1 Samuel 15, verses 22. 1 Samuel 15 verses 22. Na si Mungu atupe screen.
Amen.
Mungu apei kanisa screen, si ndio? Ndio tukisoma 1 Samuel mwenye kuandika anaandika tu hapo, tunawacha kuenda sana, si ndio?
Amen. Mm-hmm.
Bwana asifiwe. And Samuel said, Hath the Lord as great delight in burnt offering and sacrifice as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat rams. Ingekuwa Biblia Kiswahili inasema ya kwamba na Samueli akasema, hey, unafikiria Bwana anafurahishwa na dhabihu ya kuteketezwa na pia anafurahishwa na dhabihu and offering and sacrifice ya kuteketezwa, ama na kutii sauti yake? Na tazama, kutii Ni bora kuliko dhabihu. Hii nimeparaphrase tu na Kiswahili. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kutii ni bora kuliko dhabihu.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Imagine. Unaona hiyo milioni yako 3. Imagine Mungu aidhamini sana kama hujatii. Sijui kama tunaelewana. Bwana asifiwe. Yeah. Kutii ni bora
kuliko kutoa dhabihu.
Walikuambia na mchungaji ukuje kanisani saa 3 kamili. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe umekuja saa 3:45 na umekuja na milioni. Mungu anadhamini utii kuliko dhabihu.
Amen.
Wale waliambiwa watu watatu, tupate for example watu Bwana asifiwe. Basi ameambiwa watu watatu na kesho kuja kanisani saa 3. Ikifika saa 3 tuanze kuomba. Bwana asifiwe. Mmoja amekuja saa 3 ameanza kuomba. Nyinyi wawili mmekuja mmejua pasi anataka mabati, anataka nini ya Sunday school. Mnakuja saa 4 na mabati na nini ya Sunday school. Utii ni bora kuliko dhabihu. Yule alikuja saa 3 hiyo Jumapili, Mungu anambariki. Wale walitoa dhabihu, walitoa mabati na misumari na nini, Mungu tutawapigia makofi, Mungu anawaona. Imeeleweka? Ama nijirudie tena? Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amesema usizini, wewe umeenda ukazini. Alafu unaleta milioni 2, unaleta shilingi 500 hapa. Na umelala na mzee wenyewe. Na Mungu amri ni kwamba usizini. Utii ni bora kuliko
kutoa dhabihu.
Hii hadithi ni ya mfalme anaitwa Sauli. Aliambiwa aende ataki kuna ufalme aliambiwa aende ataki hiyo ufalme ya Amalekites. Akaambiwa aende aangamize kila kitu, ahakikishe ameua wafalme, ameua wanyama wote. Yeye akaenda akajichagulia chagulia zile vitu mnono mnono, akakuja nazo. Wakati nabii wa Mungu anamuuliza uliendaje vita, ilikuwaje? Akasema Mungu ametupea ushindi. Akamuuliza, hey, Mungu alikuwa amesema mmalize kila kitu, mbona nasikia sauti ya kondoo huko nyuma? Ati hizi nilichagua nikuje nitolee Mungu dhabihu. Na ufalme wa Sauli ulianza kuangukia hapo. Mungu alimkataa. Bwana asifiwe.
Amen.
Jumapili ni siku ya ibada. Wacha kudanganya unaenda kufungua kazi. Ati nitafungua kazi mpaka saa 5 ndio nilete sadaka. Ati hata kanisani wanataka sadaka. Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Amen.
Hawa watu Bwana asifiwe. Amen. Hawa wengine hawataki kusema amen. Hawa watu Bwana ni mwema.
Amen.
Yeah. Ati watu wanaenda kufungua kazi siku ya Jumapili wanafanya, mtu anakuja kwa kanisa saa 6, watoka jasho, anakuja anaingia hivi. Hapa anaingia amenyenyekea na amejaza manoti hapa. Alafu saa kutoa sadaka anakuja na noti mzito na bahasha mzito. Anafikiria utazubaisha tu pastor. Lakini neno la Mungu linasema kutii ni bora kuliko hiyo bahasha yako.
Amen.
Jumapili ni siku ya ibada. I'm eager to present offering to God as a way of covering my disobedience to God. Ya kwamba watu wengine ni kama vizuri kwa hiyo kanisa. Nitaonekana vizuri. Sitaki kusema kitu. Bwana asifiwe. Amen. Jirani aliniambia saa Bwana ni mwema. Bwana asifiwe. Sijui kama ananiambia saa imeisha, lakini ni sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuja nayo. Yaani mpaka ameandika note, anataka ameandika note, anataka tena apewe nafasi, anasema na ambia pastor niko na nini baada ya mahubiri mwambie niko na jambo nataka. Hao watu sijui kama tunawajua.
Yeah.
Baada ya nini niko na kitu nataka kufanya. Anakuja kama ameinua saa hivi, ameleta saa kwa kanisa, na sasa baada ya ibada anasema dada fulani alikuwa na kitu kama ndugu fulani, anakuja ameinua saa juu kabisa kila mtu aone. Hao watu angalia sana, kuna dhambi wanakuaga wakijaribu kuficha na hizo sadaka zao. Bwana ni mwema.
Amen.
There is a condition in their heart that they are trying to hide.
Sio tu dhambi ya ushirikina, sio dhambi tu ya usharati, sio dhambi tu ya uzinzi. Wanaweza kuwa wanaficha wizi, wanaweza kuwa wanaficha uchawi, wanaweza kuwa pia wanaficha wivu. Mtu mwingine anaweza kuwa analeta saa ameinua juu, lakini ni statement kwa mwenzake, ati mimi Mungu alinibariki, wewe hakuna kitu Mungu amekufanyia. Ameficha kitu ndani ya moyo wake. Acha niwache huko, ni kama wengi tuko kwa hiyo maeneo, acha niwachane na hayo maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watu wa kuleta sadaka wameinua, wanataka ijulikane walileta. Tumeleta dhabihu mbele ya Bwana. They are hiding some disobedience in their lives. Wewe umeficha ngapi disobedience ngapi? Do I work even in the day of worship in the name of covering for the church needs? Je, siku ya Jumapili, siku ya kumwabudu Mungu, unaendaga kazi unasema atikia pia kanisa inahitaji sadaka. Nani? Si tuna mipango na boda boda. Ukiuliza mtu wa boda ujaenda kanisa anakuambia nini? Kuanzia Jumatatu sasa Jumapili ya siku anaona atapata sadaka ya Mungu. No amount of offering can replace my obedience to God. Hakuna kiwango cha kutoa ambacho kinaweza kureplace, kubadilishwa na mimi kutii sauti ya Mungu. Na ujiambie, nataka ujue hivyo. Na wewe jiambie pia wewe, ujiambie kwamba hakuna kujitolea kwa aina gani ambapo ninaweza kutoa ambacho kunaweza kubadilisha nafasi yangu ya kutii Mungu. Wasi mseme amen. Wasi mlembe. Wasi haleluya. Amen. Tuko pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
No can replace my obedience to God. Wale wanajitoaga miili yao. Wamelala wakigombana usiku wa siku yao wa kanisa saa 12. Hiyo kujitoa yako haiwezi ka replace nafasi ya kutii Mungu. Tii Mungu. Afadhali ukuje saa 5 kama umetii Mungu kuliko kukuja saa 1 kama umekaidi amri ya Mungu. Sijui kama tumeelewana?
Yes.
Kwa hivyo hata kwa nyumba Biblia inasema mpendane, mpendane kwanza, mtengeneze mambo yenu hata kama ni saa 5 ndio tukuje kwa nyumba ya Mungu. Maneno ya kutembeanga bibi na bwana mko, inakataa hiyo roho katika hii kanisa.
Amen.
Ninakataa hiyo roho katika hii kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninakataa hiyo roho kwa hii kanisa.
Amen.
Watu watengeneze mambo ya Mungu. Hata mkikosa ukiniambia basi nilikosa church tulikuwa tunatengeneza mambo yetu. Na ni sawa, nasema Mungu awabariki, Jumapili mtakuja. Kuliko kukuja hapa kila mtu hapo njia yake. Biblia inasema tupendane na tuishi kwa amani na watu wote kabla hatujaleta sadaka mbele ya Mungu. Unakuta mtu, hey, unakuta bibi anakuambia huyo mwanaume siwezi kaa, ni mashetani. Pastor, Mungu akibarikiwa tu na mabwana. Mimi walinibariki tu na longi. Mimi watu wakibarikiwa na mtu. Mimi sijui nilibarikiwa na mkebe. Wanaume wengine wako na akili. Mimi ni kama nilipewa tu nyungu tupu. Wewe. Alafu unaleta sadaka mbele ya Mungu. Sadaka yako haiwezi kukubaliwa. Pastor atararua na hiyo biashara itafika hapo. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
God will never accept offering as a replacement for royalty to his commandment. Ya kwamba Mungu hawezi akakubali sadaka ikiwa una sasa nitaisema hii statement aje kwa Kiswahili. Ikiwa replacement ya royalty ni trust, ni uaminifu wa mtu kwa Mungu. God will not accept your offering in replacement for his loyalty. Sijui, si tumeelewa? Nisaidie mniambie basi tumeelewa. Hii wiki nilipost kitu. Kuna mhubiri fulani alisema vizuri kuhusu moyo wangu na nilipost kwa wale wangapi waliona? Na nikasema hii ndio pasi, hii ndio moyo ya pastor, si ndio? Sasa ukiona ninasisitiza mahali watu waelewe, haja yangu ni kuhakikisha umeelewa. Bwana asifiwe. Number 14.
When I am seeking for heavenly and not earthly rewards. Ya kwamba Mungu anakubali matoleo yangu, Mungu anakubali kujitolea kwangu wakati ambapo ninatafuta kulipwa na mbingu na wala si kulipwa na dunia. Mathayo 6 mstari wa 1 hadi 4. Watu wengi wanapotoa, Yesu alikuwa anaongea anasema ya kwamba watu wanatoa wakijionyesha, na akasema ya kwamba mkipigiwa makofi na watu tayari mmepokea malipo yenu. Watu wengi wanapotoa huwa hawatoi kwa sababu ya mbingu, wanatoa kwa sababu ya kupigiwa makofi na sisi. Wewe ni mwema,
Haufananishwi, wewe ni mwema Bwana.
Nikupe indication moja ya mtu mwenye anatoaga ili watu wajue anatoa. Nikupe indication moja. Lakini kanisa tupimanangi, si ndio? Anybody ikifika saa ya kupledge, huwa ana pledge kitu yenye hata yeye mwenyewe anajua hatalipa. Lakini kwa sababu tuko kwa mkutano na watu wana pledge, huyo mtu kutoa kwake si kwa sababu ya mbingu, ni kwa sababu ya watu. Basi unaenda wapi? Sawa. Bwana ni mwema. Kwa sababu wewe unataka kulipwa na watu. That is why una promise hata vitu zenye uwezi. Unatoa pledges zako na madharau. Unatoa pesa zako kwa sababu hey. Sasa na hiyo maneno. Sometimes I give big offerings or donation when my motivation is not right. Ya kwamba kuna uwezekano wa nitoe sadaka nyingi na nitoe mambo mengi, nitoe vitu vingi katika kanisa, wakati ambapo msukumo wangu, kile ambacho kinanisukuma kutoa hakiko sawa na Mungu. I want to be recognized as a big giver, or I have an eye for a certain position in church. Na ndio sababu naambia watu usibishane kutoa, si ndio? Usibishane na mtu kutoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa mnasikia?
Amen.
Watu wa Mungu mnasikia?
Yes.
Kwa muulika watu wa Nyasaye. Usibishane na mtu kutoa ati hey, basi amesema 30,000. Sasa unajikaza unasema pia mimi wacha nikaze nitoe hata mimi nitatoa 32. Ama nitoe 30 kama pastor. Haujui motivation, haujui ni nini inanisukuma mimi kutoa. Toa kulingana na vile Mungu amekusaidia. Amen.
Amen.
Toa kulingana na vile umesaidiwa na Mungu. Na ninataka Mungu akusaidie. Every time we are talking about giving, and si pesa pekee, every time we want to give anything, kumbuka hiyo andiko tumesoma Wakorintho wa pili 9:7. Let it all. Mungu akusaidie ijae kwa akili yako ya kwamba Mungu anapenda mtu mwenye anatoa cheerfully, mtu mwenye anatoa pasipo kusukumwa, pasipo kuwa manipulated. Ninataka hiyo ikuwe foundation ya akili ya kutoa kwako. Bwana ni mwema.
Amen.
Watu wengine wanatoa, mtu anaweza kuwa ananunua kiti ya kanisa na wewe unang'ang'ana kubishana na yeye. Wangapi waliuza kiti ya mbunge? Tuanze na president. Wangapi wameuza kiti ya president waliuza? Si mimi najua ni waliuza. Mtu alitoa kwako kwa sababu alikuwa anataka kiti ya president. Wangapi si waliuza? Watu wamenyamaza. Si tuliuza? Basi hala ndio. Si ndio bwana sio? Watu waliuza kiti ya president, wengine wakauza ya governor, wengine wameuza ya senator, wengine wameuza ya mbunge, wengine wakauza ya MCA. Na women pia wakauza. Wangapi walikula 100 ya governor? Haleluya, basi. Basi tumekuja vizuri, mwechile bora. Mwechile smart. Haleluya. Wangapi wakakula 200 ya wadani wa nyamama ya Msungu Investor akauza kiti. Bwana asifiwe. Hapa tuko na wauzaji. Bwana asifiwe. Wangapi wakakula nini pale pale asubuhi asubuhi 100 ya gavana wa kamati. Wauzaji wa viti, Bwana asifiwe.
Hao majamaa walipokuwa wakitoa, motivation yao ilikuwa si kukupenda, ilikuwa wameangalia kiti ya. Na pia kwa nyumba ya Mungu kuna watu wanatoaga wakiwa wameangalia kiti fulani. So usibishane na mtu kutoa, toa jinsi ambavyo moyo wako umeshawishika na kuwezeshwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Or to give because I just love the pastor. Na wengine wanatoa kwa sababu wananipenda. Hii ni ngumu kuhubiri. Hey, wangapi wananipenda? Wangapi wanatoa kwa sababu ya kunipenda? Ni vizuri tu, lakini sasa Bwana ni mwema. Hallelujah.
Amen.
Motivation yako iwe ni kutoa kwa sababu ya ufalme. Mimi nisikusukume utoe. Bwana ni mwema.
Amen.
Wanatoa kwa sababu ya pastor. Kwa hivyo ni kumaanisha hii kioo, huyu pastor akibadilishwa, hii kioo itakuwa hapa. Si kioo ni ya church? Si ndio? Lakini kwa sababu tunapenda pastor wa Mwaneki na Muthoni, ni kwa sababu tulitoa tukanunua hii dirisha. Wakileta pastor mwingine anaitwa Wafula Sinaandika, hii dirisha haitakuwa kwa sababu hatupendi huyo pastor. Wangapi wameona kwa kanisa watu wamekataa kutoa fungu la kumi kwa sababu waelewani na pastor, wapendi pastor? Bwana asifiwe.
Amen.
Naenda ambia hawa watu kutoa yao kwa sababu wanatoa kwa sababu wanasikizana na pastor. Mungu hajakubali matoleo yao.
Mm-hmm.
Kama watu wanatoa kwa sababu ya pastor. Bwana ni mwema. Haleluya.
Amen.
Watu wanatoa kwa sababu hey, hiyo pastor wetu ni myoyo, pastor wetu ni mfiti. Yaani unatoa kwa sababu ya pastor. Matoleo yako haikubaliki. Inaomba utoe kwa sababu ya ufalme.
Amen.
Inaomba utoe kwa sababu ya Mungu.
Amen.
These are earthly motivation that seeks human recognition. Ya kwamba hizi ni vitu tu za dunia ambazo watu wa aina hii wanapotoa wanatafuta kutambuliwa na wanadamu. And this kind of giving cannot be accepted by God.
Amen.
Sema hiyo maneno, kutoa kwa aina hii Mungu hawezi akakubali.
Kutoa kwa aina hii Mungu hawezi akakubali.
Hey, Bwana ni mwema. We, basi leo tutafanyaje? Bwana ni mwaminifu.
Amen.
Bwana ni mwaminifu leo. Mungu atusaidie. When I do not try to promote myself through my offering, then my Father who sees in heaven, he will reward me. Ya kwamba wakati ambapo sijaribu kujipromote, kujitafutia nafasi kupitia kutoa kwangu, Mungu wangu akiwa mbinguni, yeye atanilipa. Na kwa sababu ya muda wetu, nataka nikusomee. Kama wangapi wanataka tumalize, tutamaliza leo. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka tumalize? Bwana asifiwe. Haya, wangapi wanataka tumalize? Hata kutoa maoni ni vizuri. Haleluya. Wangapi wanataka tumalize? Sasa watu wanaibika, wanaangalia wengine. Usikose ukisema tu nimechoka basi tusimalize. Si ati ni dhambi. Mungu anasema tutoe vile umeshawishika kwa moyo. Wangapi wameshawishika tumalize? Sasa nikisema hivyo nakaa kama na manipulate. Haleluya. Bado umeiwa. Oh, Bwana ni mwema. Bwana asifiwe. Number 5 thing, when it represents an appropriate portion. Ya kwamba nikitoa katika viwango ambavyo vinastahili. Nikitoa katika viwango ambavyo vinastahili. Nimeongea kuhusu kutoa 10%. Kuna watu ukiona ukifungua bahasha yao 10% yao ni mingi, lakini ni 3%. Sijui kama tumepatana. There are some people when you open their envelopes, their offerings, the amount is much, but it is not 10%, it is 6%. Wewe ni mwema,
Haufananishwi.
wewe ni mwema Bwana. Sio hiyo, tumeelewana?
Yes.
Mtu anaweza kuleta shilingi milioni 1 hapa ama milioni ama 100,000 hapa, Lakini ametoa tu only 1% ya what God has given them. Kuna mtu anaweza kuleta shilingi 50 hapa, ametoa 10% ya kile ambacho Mungu amempatia. Ninakuombea katika jina la Yesu, kutolea matoleo yako yatakuwa katika the right proportion. Katika jina la Yesu. Ukisoma Deuteronomy 16:17, sitasoma lakini imeandikika katika Deuteronomy 16:17 ya kwamba Mungu anataka vipimo ambavyo ni vya haki. One time Jesus said the person who gave less was the one who was given the larger amount. Ya kwamba wakati mmoja Yesu akasema mtu mmoja ambaye alitoa pesa kidogo, ule mama alitoa pesa kidogo, Yesu akasema yeye ametoa pesa nyingi, kwa sababu yeye Mungu alimwangalia akaona ya kwamba huyu mama ametoa kila kitu alichonacho. Some of them, they have given a fraction of what he had given them. Hallelujah.
Amen.
God's estimation of what I give is not based on the amount, but the proposition of what he has given me. Ya kwamba hesabu ya Mungu ya kile ambacho nimetoa huwa inaangalia ni sehemu ya ngapi ya kile ambacho amenipea ambayo nimetoa. Number 6 na ya mwisho, when it is given according to the specification. Wakati imetolewa kulingana na kanuni za Mungu. Wakati imetolewa kulingana na masharti ya Mungu. Mungu amesema tutoe kwa njia hii. Hiyo ambayo wewe umetoa, umetoa kulingana na kanuni ya Mungu ama umetoa kulingana na kupenda kwako? Sijui kama tumeelewana. Bwana asifiwe.
Amen.
The offering that God accepts is the offering ama is the giving that is given according to the specifications of God. Waibrania 11 mstari wa 4, Hebrews 11 verses 4 inasema ya kwamba Hebrews 11 verses 4 inasema, and by faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and by it he being dead yet speaketh. The story of Cain and Abel shows that God cannot accept an offering that are not being brought up by his specifications. Ya kwamba Mungu hawezi akakubali matoleo yoyote ambayo hayajaletwa kulingana na kanuni zake. Kaini akatoa mazao ya shamba. Unajua watu wengi hufikiria kwamba Mungu alikataa Kaini kwa sababu alileta cabbage. Watu walifikiria Mungu alikataa dhabihu ya Kaini kwa sababu alileta karoti. Mungu hakulagi cabbage wala hakuli nyama. Lakini kile ambacho Mungu alikataa dhabihu ya Kaini kwa sababu alikuwa amewaambia endeni muniletee the first fruits. Sijui kama tunakumbuka hii hadithi. Mazao yenu ya kwanza endeni munitolee hiyo dhabihu. Ndiye alikuwa ameambia Adamu na akawaambia. Kaini alienda akasanya sanya tu chakula kwa shamba akaletea Mungu. Abeli akaenda akatafuta zilizo nzuri na zilizokuwa za kwanza. Mungu akakubali Abeli kwa sababu Abeli alipata masharti ambayo Mungu alikuwa amepeana. My offering should not be triggered by number one, a good feeling. Watu wakaniangalia, Bwana asifiwe. Nirudie, si ndio? My offering, mimi kujitolea kwangu. Nimesema nikisema kuhusu offering tusifikirie tu sadaka na pesa, si ndio? Lakini kujitolea kwangu inatakiwa ya kwanza isisukumwe na kusikia vizuri. Na watu walijua, kuna wahubiri wamejua watu wanatoanga wakisikia vizuri. Sasa ninakuja, pokea gari, hiyo chawi watakufa, adui yako ataangamia, adui yako ni hey, adui yako ateseke, ninamchoma na moto. Ona, unaona watu wamebeba ile wanaleta. Yaani matoleo yao ni kwa sababu wamechochewa, wana feel good. Hawa watu Bwana asifiwe. Lembe lembe mlikana.
Lembe. Tuko? Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoa kwako usikuwe na msukumo ya kuchochewa usikie vizuri, si ndio? Angalia mwenzako mwambie kama unangoja pastor aongee mambo mazuri ndio utoe, unakosea.
Kama unangojanga pastor aongee mambo mazuri ndio utoe, unakosea.
Nikusifu niseme wewe ni mtu muungwana, wewe unajitoleaga kazi ya Mungu, najuanga haiwezi anguka ukiwa, hatuwezi tukakwama kama JK yako hapa. JK mpaka ndio utoe, ufili vizuri ndio utoe. Ai. Na kama pastor anakufanya hivyo, mwambie pastor acha kunimanipulate. Si useme? Bwana asifiwe.
Amen.
Basi ukikutana na pastor mwingine, sio mimi, pastor mwingine, mwambie pastor acha kumanipulate. Kuna watu mkienda mkutano hapa nasimamisha mtu, unataja CV yake, unasema huyu ndugu anaitwa Alan, ametoka, huyu ni engineer mkubwa hii town, huyu ndugu unajua akikufanyia kazi ni mzuri, huyu ndugu anajitolea yako na moyo safi, huyu ndugu Mungu amemsamehe dhambi. Alafu unasema tunajenga Sunday school. Alan sasa amesikia vizuri, anasema niandike mabati 5, niandike mabati 5. Hey, haya. Number 2. My offering should not be triggered by a specific need. Ati mimi ninatoanga tu siku ile, mimi ni mtu wa kufanya biashara na Mungu. Hao watu tunawajua. Mbogo, Bwana asifiwe. Mbogo, Bwana asifiwe. Haleluya. Ama hiyo funguo nani yako nayo? Haleluya. Hao watu wenye siku ile tu ukiona amebeba kitu analeta kwa nyumba ya Mungu, ako na machozi, mtoto yake ni mlevi. Hao watu tunawajua. Sasa watu wakanyamaza. Paka pastor una lakini Bwana ni mwema. Paka pastor unawaogopa. Yaani ukimwona tu amekuja na box kwako, najua ndio tutakula chapo, lakini ile maombi tutakuwa tumeomba hapa kulipia chapo. Siku ingine yote hawezi kutoa, lakini siku ile kuna shida kwake. Siku ile jirani amesongesha mpaka, anakuja na bahasha, yani pastor unaona tu anaweka bahasha karibu na Bible hapa mwisho. Sasa akifunga hivi pastor unaona tu bahasha iko, lakini najua siku ile yuko kazi. Kutoa kwake kuna sukumwa na hitaji yako nalo kwa Mungu. Hao watu Bwana asifiwe. Mungu atusaidie, kwa sababu kutoa kwa aina ile Mungu hakukubali. Haleluya.
Amen.
Kutoa kwa aina ile.
Mungu akubali.
Aha. Wengine wanatoa kwa sababu ya kuhurumia pastor. Wanahurumianga pastor. Napenda nilienda kwa nyumba hiyo mchungaji, niliona ile sahani pastor wetu anakulia kai. Sasa bado ukuje useme nimenunulia pastor sahani. Nikamwambia Wanjohi, nimeamua nikununulie sahani. Nitasema nimeongozwa na Roho wa Bwana nikuletee. Hawa watu Bwana asifiwe. Hey, haleluya. Kwani Bwana asifiwe. Amen. Bwana sijasema mambo ya simu, msije. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Mungu awabariki, mlinifanya vizuri. Nimesema Mungu awabariki, mlinifanya vizuri. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kutoa kwetu tujue hatutoi kwa sababu ya kumhurumia pastor ama mchungaji, tunatoa kwa sababu ya ufalme huu.
Amen.
Na tukitoa kwa sababu ya ufalme, Mungu atatubariki.
Amen.
Mungu atatubariki.
Amen.
Mungu atatubariki katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wameinuliwa?
Amen.
Wangapi wamefunguliwa macho?
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Si tunaweza amka tumshukuru Bwana, tumwambie asante. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mwambie tu Bwana, ninakushukuru. Asante kwa sababu umetutendea mambo mazuri.
Asante kwa sababu ya kutufunza siku ya leo.
Bwana kuwa mwema, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu.
Bwana, umetufunza jinsi ya kutoa. Asante kwa sababu ya ufunuo huu. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu kuanzia leo unabadilisha matoleo yangu, unabadilisha njia yangu ya kutoa, unabadilisha njia yangu ya kutoa katika jina la Yesu.
Oh Baba, ninakupenda kwa sababu ya neno ambalo umetufundisha, ukatueleza ya kwamba Bwana tuweze kutoa kulingana na vile Bwana ambavyo unatuongoza katika jina la Yesu Kristo, na ninaomba ya kwamba Jehova
Nakushukuru kwa sababu utatembea pamoja nami. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kunifunza. Ninaomba ya kwamba mafundisho haya Bwana yatakaa ndani yangu, mafundisho haya Bwana yatanisaidia na yatakuwa mwelekezi wa jinsi ya kutoa katika jina la Yesu.
yangu Roho wako anaweza kunisaidia na ataweza kutufundisha Bwana jinsi ambavyo Baba yangu nitaweka sadaka kwako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, naomba mambo haya ambayo tumeyanena leo yatakuwa ya kulijenga kanisa lako, yatakuwa ya kuinua kanisa lako katika jina la Yesu.
Asante kwa hili neno Baba, na ninaomba ya kwamba Bwana, mahali nilitoa sadaka kwa ajili ya kujionyesha, mahali nimetoa sadaka kwa sababu Baba yangu nilitaka Bwana, nilitoa kwa majivuno.
Rimanta siparabana riketo ziparabanda riketaramanto ziparababosa interia baboshi ketaya in the name of Jesus. Rimanta rababosaya katika jina la Yesu.
Mungu, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo.
Imana ziparabanda. Bwana, ninatambua ya kwamba wewe ndio mpeanaji wangu, ninatambua ya kwamba wewe ndiye ambaye unanishughulikia.
Kila dhabihu ambayo Baba yangu nilitoa kwa njia ambayo sio nzuri, naomba ya kwamba Bwana ukaweza kunisamehe, na hizo dhabihu Bwana ukaweza kuzipokea, ukaweza kuzikubali katika jina la Yesu Kristo.
I acknowledge that Lord, you are my provider. In my giving, I acknowledge, oh God, that you are my giver. Mwambie Bwana, ninatambua, ninakubali wewe ndio mpeanaji wangu, ninakubali wewe ndio mpeanaji wangu, maana kabla sijatoa Bwana utakuwa umenipa.
Ninakuamini Bwana, wewe ndiye mpeanaji wangu katika jina la Yesu Kristo.
Ninatambua wewe ndio mpeanaji wangu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninatambua, I acknowledge you are my giver, I acknowledge you are my giver, I acknowledge you are my provider katika jina la Yesu. Imatarakatarabazea imatoriababosea imanarazeparabanda imantoziparabayanda katika jina la Yesu. Eketazebarakatabana entazoparababosea ekezeetarabanda katika jina la Yesu. Imanarababoshea imandazeparakata iketarazeparamanda.
Ninakushukuru kwa sababu ya kunielimisha Roho pokea sifa kwa sababu ya kunifundisha katika jina la Yesu.
Ambie Bwana, ninatambua wewe ndiyo mpeanaji wangu na sina source ingine, sina mahali kwingine naweza kupata, sina mahali kwingine naweza kupokea isipokuwa kutoka kwako.
Kwa siku hii ya leo ninakutegemea wewe katika jina la Yesu.
Ambie Bwana, sina mwingine wa kunipa, sina mwingine wa kunisaidia isipokuwa wewe Bwana.
Wewe ndiye msaidizi wangu Bwana, wewe ndiye mwalimu wangu Bwana, katika jina la Yesu, na ni wewe ninayetegemea katika jina la Yesu.
Ipazekatarakataya in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Imazeparabane, in the name of Jesus.
Asante Baba.
Bwana, tunakushukuru.
Asante.
Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Amen.
Tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo.
Oh yes.
Bwana, umetunenea.
Amen.
Bwana, umetufunza kuhusu kutoa.
Amen.
Asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye ametufunulia mambo haya.
Oh yes.
Na katika mambo haya Bwana, tumeona makosa yetu, tumeona dhambi yetu Bwana.
Amen. Amen. Oh yes.
Tumejua ni kwa nini matoleo yetu hayajakuwa na thawabu. Na Bwana, tunatubu makosa yale.
Oh yes. Tunatubu Bwana.
Tunaomba utusamehe.
Tusamehe Bwana.
Tunaomba utusamehe mahali ambapo tumetoa kwa majivuno, mahali ambapo tumetoa kwa kuwa motivated, mahali ambapo tumetoa kwa sababu ya kuwa manipulated.
Tusamehe Bwana. Oh yes. Oh yes.
Bwana, tunaomba utusamehe na utuondolee makosa hayo katika jina la Yesu.
Oh yes. Tusamehe Bwana. Tuondolee Bwana.
Na kuanzia leo tunaomba utupatie nguvu Bwana ya kutoa jinsi ambavyo masharti yako yalivyo.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Tupatie nguvu ya kutoa jinsi kanuni zako zilivyo.
Oh yes. Amen.
Asante maana umetupa nguvu Bwana ya kupingana na manipulation.
Amen. Yes.
Umetupea nguvu Bwana ya kupingana na feelings zetu.
Oh yes. Amen.
Umetupea nguvu Bwana ya kutambua uongo tunapodanganywa kuhusu kutoa katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Asante maana wewe ni mwema.
Amen.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Somebody celebrate Jesus. Celebrate Jesus.
Hallelujah.